Baraza la Madiwani Halmashauri ya Kaliua katika kikao chake cha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha robo ya tatu Julai 2020 hadi 2021 kwa mwaka wa fedha wa 2020/21 limepitisha maazimio matatu. Kwanza, kuuzwa kwa magogo ya Isawima ili halmashauri iweze kununua greda ili kuondoa gharama ya makandarasi kukodi kifaa kazi hicho kutoka Ushetu na maeneo mengine mbali ambayo huongeza gharama ya mradi. Pili, kamati ya fedha pamoja na wataalamu wa halmashauri ya Kaliua waainishe maeneo yote ya misitu yaliyoishiwa sifa ya kuwa hifadhi ili baraza liweze kutolea maamuzi ya kuwa makazi ya watu ili kuondoa mkanganyiko uliopo. Jambo la tatu, greda linalomilikiwa na halmashauri mbili, halmashauri ya Kaliua na Urambo, litengenezwe bila kusubiri halmashauri ya Urambo kulitengeneza ili liweze kuanza kufanya kazi katika halmashauri ya Kaliua.
Hifadhi kama hifadhi, sisi kama halmashauri tunazungumzia eneo la halmashauri, lakini bado hifadhi inakwenda juu zaidi, ambapo sisi kama halmashauri tunakosa majibu ya kufanya au utekelezaji wa kufanya, na ndipo pale tunakwenda kwenye mvutano wa kutaka haki iko wapi. Ndio pale nitaka maelekezo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sasa katika kitengo hiki cha ardhi mipaka ikoje? Maana kama ni Ulyankulu na Kaliua kwa swala la hifadhi, vijiji vingi sana vionekana vipo kwenye hifadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na pamoja na hayo, lakini bado wananchi wetu kule wanaendelea kuchangia pato kubwa sana kwenye halmashauri yetu. Tunatoza kodi, wanalipa michango, lakini bado ikifikia habari ya maeneo tayari inaonekana vijiji vyetu haviko sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imetusumbua sana hata kwenye kikao changu, lakini niombe kwa sababu ni baraza, niombe mkuu wa idara hii aje atoe kwamba inakuwaje sasa, na kwa sababu mkuu wa wilaya yuko hapa, naye pia atatusaidia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hii imetuchanganya sana Mheshimiwa madiwani, na sisi tunahitaji hapa tukisema twende kwenye vijiji vile, kuna kata hazipo, tabakia ni Ushokola sijui na Kaliua, lakini wengine wote wako mashakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa halmashauri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka tulishaagiza kwamba basi paundwe tume ya wataalamu mbalimbali kwenda kuyachunguza maeneo hayo ili waweze kuona kwamba ni maeneo gani ambayo sasa yamepoteza sifa ili kuweza kuyarasimisha yaweze kuwa makazi halali ya wananchi. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi bado hatujaona jambo hilo likitiliwa mkazo kwa ajili ya kwenda kufanya zoezi hilo, na bado unakuta yale maeneo yanaendelea kusomeka kwamba ni hifadhi, wakati ukiangalia shughuli mbalimbali za wananchi zinaendelea na wananchi sasa wamekuwa na makazi ya kudumu. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kuweka msisitizo kwenye jambo hili basi leo tuweze kupata maazimio ya jambo hilo. Lakini jambo
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na maswali mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza, soko la Ulyankulu ni moja ya mapato katika halmashauri ya wilaya ya Kaliua, lakini soko hili limeachanizwa, shimo la kutupia taka limejaa mpaka limeflow, na sasa taka zile zinaelekea upande wa kuelekea polisi. Je, ni lini sasa halmashauri itakwenda pale kuzoa taka zile na kuepusha magonjwa ya mlipuko? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, kata ya Nhwande ni moja ya kata zinazounda halmashauri ya wilaya ya Kaliua, lakini kata hii iko pembezoni mwa mto Igombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii haina mtandao, lakini bado barabara zake hazipitiki. Je, ni lini sasa watu wa mitandao watakwenda kule Nhwande kufanya survey ya mtandao wa aina yoyote? Sisi wana Nhwande tuko tayari kupokea, angalau tupate mawasiliano.
Wataalamu wetu kwenye mazahanati na kamati zao wanaoda madawa, lakini dawa zinazokwenda kutolewa kwenye maeneo ya zahanati hazilingani na oda zilizotolewa na kamati hizo, na hiyo inawapelekea wataalamu wetu kwenye mazahanati kuonekana pengine ni wabatilifu wa dawa, wakati tendo hilo halifanyiki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la mapungufu ya dawa kwenye mazahanati litakwisha lini?
Fanya biashara kwa uhuru. Mimi naamini vituo tunavyo vya kutosha, walinzi tunao wa kutosha, maaskari, mkuu wa wilaya yupo kwa ajili hiyo. Mimi nafikiri mwenyekiti, wateue basi, kama ni kituo leo kitafanya cha Kaliua au kitafanya cha Ukumbisiganga, ili kulinda wale wafanyabiashara wanatuingizia kipato kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mnada hapo hapo Nitakuwa na bii yake waziko watu wawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ambalo nahisi mkuu wa wilaya ataligusa, halmashauri tunahitaji mapato Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mapato yanatoka kwa wananchi. Ulinzi wa wananchi wafanyabiashara kwenye minada ni mdogo, yaani tuseme kama vile haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zugimlole pale hakuna ulinzi, wale watu wanaingiza mapato kwenye halmashauri. Kwenye mnada wa Zugimlole hakuna. Nini shida? Vyoo vishindikane kupatikana. Wakati hiyo tunategemea sisi kama halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuwa naomba halmashauri lichukue kuhusiana na swala la malalo. Nadhani mara kwa mara huwa tunakutana na mkuu wetu wa wilaya kwenye masuala ya mazishi, na ukija ukiangalia viongozi wetu wa dini wanapokuwa wanaongelea katika eneo lile, inakuwa kama vile wanatulenga sisi viongozi tuliofika pale, na inafikia stage kwa kwamba hayawezekana labda viongozi hawazikiwi hapa, ndio maana tunakosa malalo. Sasa hatua ya hivyo ikifikia sio nzuri, lakini pia sasa hivi wamekuwa na mkakati wa kutaka kuanza kununua maeneo wao wenyewe. Sasa hofu yangu inapokuja, ipo siku wataenda kununua sehemu ambapo ni mpango mji, alafu waambie kwamba hapo hapatakiwi. Nilikuwa naomba sana ilichukue kwa umuhimu wake. Lakini la pili, hapa tulipo tuna vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia yupo mkuu wetu wa wilaya. Kuhusiana na swala la minada, mimi ni mfanyabiashara kwa kuhusiana na swala ya mambo ya mang'ombe. Nilikuwa nachangia kuhusiana na swala la ulinzi. Ulinzi kiukweli haupo minadani, lakini nilikuwa naomba, nadhani OCD yuko hapa. Mwanzoni tulikuwa na askari ambao wanayoenda kuzungukia kwenye swala la minada, lakini ilikuja kutaka kuanza kusababisha wateja ambao wafugaji kuanza kusita kuleta minada ya Kaliua, na matokeo yake wakawa wanaelekeza kwenye minada ya Urambo, kwamba askari wanapofika pale, kwanza jambo la kwanza wanaanza kuhusiana na swala mara haujavaa helmeti, mara nani leseni yako iko wapi. Ikawa ni usumbufu kwa watu wa pikipiki, na hiyo ilikuwa ni tofauti na jinsi ambavyo wanavyofanya wilaya ya Urambo. Watu ambao ni askari matrafiki wanakaa ni mbali sana na mnada.
Kazi na Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kuhusiana na zahanati ya Kombe na maeneo mengineyo ambayo yana upungufu wa wahudumu, sisi kama serikali tutaendelea kufuatilia Wizara ya TAMISEMI, lakini pia Wizara ya Utumishi kuhakikisha kwamba tunapata wahudumu wa kutosha. Lakini hivi majuzi tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alitoa tangazo kuhusiana na ajira mpya za watumishi wa sekta ya afya takriban watumishi 2000 na watumishi 6000 wa sekta ya elimu msingi na sekondari. Kwa hiyo tunaamini.
Watumishi katika kada mbalimbali. Lakini pia baraza liliwathibitisha na kuwapandisha vyeo watumishi wa kada mbalimbali 107. Naomba kuwasilisha. Pia ule msitu umeundwa na jumuiya yetu ya Isawima, ambalo baraza hili hili lilikubali ule msitu uendelee kuwepo na upo kwenye utaratibu wake. Tukasema yale magogo iendelee pia kutambua halmashauri kwamba ni sehemu yake hayo magogo, na baraza hili likasema katika uuzaji wa magogo tununue greda, si ndivyo tuliokubaliana? Na ndio yawe makubaliano ya leo, si ndio? Asante. Lakini lipo jambo jingine ambalo limezungumziwa linalohusiana na limechukua nafasi kubwa, na ni ukweli usiopingika kwamba ndugu zangu wataalamu, mkuu wa wilaya pamoja na kamati yetu ya ulinzi na usalama, Kaliua bado tunaona tuna changamoto kubwa. Tusipoitatua changamoto ya tafasiri ya hifadhi na mipaka, bado hatujafika kwenye azima ambayo juzi tumezindua mwongozo wa uwekezaji. Maeneo mengi tumekuwa tukiwagusa wawekezaji, wakija huku kwenye idara ya ardhi wanakutana na hoja ya hifadhi. Wapo wawekezaji wengi wanaotaka kuweka vituo vya mafuta, lakini wapo wawekezaji wengi wanaotaka kuweka viwanda vya kuchakata mazao. Nichukue mfano tu kwamba tulipata juzi kati hapo, walikuja kwetu huko Wahindi, walikuwa wanahitaji kuweka mashine za kuchakata mpunga, lakini hoja inayokuja kuwakwamisha ni ile hoja ya hifadhi. Sisi kama baraza, na kwa kuwa sisi tupo kwa niaba ya wananchi, hapa mezani jambo hili limezungumzwa kwa upana. Kwanza moja, tuna hifadhi yetu ya halmashauri ambayo inaanzia Kazaroho kwenda huko mpaka na baadhi ya maeneo kule kule Ulyankulu, ambapo huku nimeangalia inavyo vijiji 26 vinaguswa na hiyo hifadhi, na Baraza na vikao vingine vilivyoendelea tulikubaliana kwamba mkurugenzi na idara zake waunde tume, wazunguke kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, wazunguke waiangalie msitu wetu wa Ulyankulu jinsi ambavyo umeingiliwa na wananchi, halafu wao wailete hapa ile ramani ya msitu wetu, waje na mapendekezo, na nadhani ndiyo makubaliano yetu, si ndio waheshimiwa wajumbe? Pamoja na majibu mazuri ya mkurugenzi aliyosema kwamba jambo hili linashughulikiwa kwa renki ya mkoa. Sisi wahitaji wana Ulyankulu ndio tunatakiwa tupashwe. Kwa mfano msitu wetu wa halmashauri, sisi ndio wenye maamuzi wa kusema humu kwamba eneo haya yaliyoharibiwa basi tubadili matumizi sasa, ili kudeligazeti ile GN ya kwanza tuibadilishe kuwa matumizi ya wananchi. Lakini tusipoweka hivyo bado tutakuwa na shida ya hii adhima ya serikali ya kuanzisha maeneo ya uwekezaji. Maeneo yetu ni madogo. Nadhani hilo tumeshaweka nini? Ndio makubaliano yetu ya baraza kwamba mkurugenzi na timu yake sasa watuletee msitu wetu wa halmashauri tuone hapa kwenye pepa kwamba maeneo haya ndio bado msitu na maeneo haya tuone sura yamevamiwa kwa namna ipi. Sawa sawa wajumbe. Lakini zipo hizi hifadhi ambazo ni za serikali kuu. Tuendelee kuwaomba wataalamu wetu pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa tusaidie swala la kubaini mipaka. Na kwa kuwa maeneo haya yalianzishwa na wananchi wamevamiwa, tusipobaini mipaka bado hii migogoro tutaendelea kugombana nayo. Lakini yakibainishwa maeneo haya nayo kwa ujumla, tunaamini kabisa tutakwenda kupata suluhisho. Niseme tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunayo bahati kubwa sana Kaliua ya wawekezaji. Na kama hatutafanya hivyo, hatuwezi kuifikia hii ndoto. Tuliandika andiko hapo. Watu tumepelekwa kwenye wizara tukaambiwa, Kaliua tunapoangalia maandiko yenu mnaposema ya uwekezaji, mbona bado hapo tunaona ni eneo la hifadhi? Kwa hiyo tumepanga kwenye nyumba ya mtu ambaye hajasema sasa wewe mpangaji halali. Kwa hiyo tumeonekana tumeingia maeneo mengi, tumeingia bila nini. Kwa hiyo mimi tuliachie hivyo, na haya ndiyo maazimio yetu kwenye baraza kwa upande wa mazingira. Eneo lingine limejibiwa vizuri, swala la maziko. Hatua tulionao ni nzuri. Sisi kikao hiki tunaagiza tu kwamba spidi kubwa ya watu wa idara ya ardhi kutupa majibu ili tulipe fidia. Tunaitegemea kwao kwa sababu sisi huku limeshaisha, fedha zipo, hatuoni sababu ya kuenda kukwamisha. Tunakwamishwa tu na watu baadhi. Kwa hiyo spidi tunaomba wa spidi mapema ili tulipe tupate mahala pa kuzikwa sisi, kwa sababu wote ni marehemu watarajiwa. Lakini pia eneo la kutupa taka, kwa hiyo sisi hilo tumejiandaa. Eneo jingine ambalo limejitokeza mkubwa ni utoroshwaji wa tumbaku. Ninadhani jana wakati tunawasilisha, sina weka kwa sababu zilikuwa mawasilisho ya nani. Tumekubaliana wote kwa pamoja kwamba watu wote wanaotorosha tumbaku, wanaojishirikisha na uhujumu wa mazao yetu, hataangaliwa kama ni kiongozi au mtumishi, wote wachukuliwe nini hatua, si ndio tulivyokubaliana waheshimiwa wajumbe? Kwa mimi nadhani pia nalo liwekwe hivyo, lakini tuzungumze na wale wakulima ambao wamelimia maeneo mengine. Kule Usinge wamesema wako tayari kutusikiliza, tukawasikiliza waseme kero zao, na wako tayari tukiwaweka vizuri watauzia mazao katika maeneo yetu. Lengo tunataka mkulima apate na vile vyama walikokopa na vyenyewe visiweze kufilisiwa. Lakini pia sisi halmashauri tuweze kupata, kwa sababu hii ndio inatufanya tujenge miradi mikubwa, tugawe simenti pamoja na bati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati pamoja na wajumbe wako, tunawashukuru sana kwa haya ambayo mmeyajadili, na nishukuru tumeyaweka vizuri. Mkurugenzi, tuombe myafanyie kazi.
Ndugu wananchi, kwa kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, Halmashauri ya Wilaya ya Kaliua iliweza kutekeleza shughuli mbalimbali kama ifuatavyo.
Sasa
Halmashauri kwa kushirikiana na wananchi kupitia programu ya elimu ya kujitegemea inaendelea na ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu. Katika sekta ya elimu, jumla ya vyumba 59 vya madarasa shule za misingi na vyumba 56 shule za sekondari vinaendelea kujengwa na kukamilishwa. Kati ya kujengwa na kukamilisha vyumba hivi, halmashauri ilinunua na kusambaza vifaa vya ujenzi ikiwemo saruji mifuko 7767, bati 3195 na square pipe 2025.
ni hili swala la greda, kwamba greda sasa litengenezwe badala ya kuwasubiri wenzetu wa Urambo ambao pengine kutokana na changamoto za shughuli katika halmashauri linaweza likawa linabana bajeti zao.
Lakini tu sisi halmashauri ya Urambo na Kaliua halmashauri rafiki, kwa sababu Kaliua imetoka Urambo, kwa bado tunaendelea kushikamana nao kwa maana ya hilo greda. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya wananchi tunaweza huduma hasa. Mheshimiwa wajumbe, kuna baadhi ya mambo yalijitokeza machache pamoja na swala amezungumza fedha. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua hatutegemei mkulima anayedai samehe, kwa maana tunaliacha mikononi mwa wataalamu jambo hili lifuatiliwe ili kuhakikisha mkulima yule haki yake na stahiki zake zote. Lakini lipo jambo lilijitokeza hapa, swala la mitandao ya simu. Jambo hili tuliombe serikali pamoja na wabunge wetu kwamba maeneo yote ambayo haya mitandao ya simu haishiki, tuendelee kutambua serikali na kutafuta wafadhili wa kutujengea minara ya simu, kwa sababu simu ni sehemu ya biashara kama biashara. Kwa jambo hili, waheshimiwa wabunge na watu wengine, tuendelee kushikamana jambo hili letu zuri, halmashauri iweze. Lakini pia swala la ulinzi kwenye minada, timu ya wataalamu kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya, naamini jambo hili litasimamiwa. Ni kubwa zaidi ni hili la halmashauri ya Ulyankulu ambayo ni halmashauri ilianzishwa na baadhi ya watumishi walipelekwa kule kwa barua za kwa. Tuendelee kuiomba serikali na wale wote wanaohusika na jambo hili kwamba waendelee kuunga mkono lengo letu. Baada ya kusema maneno hayo, sasa kwa siku ya leo nitamke rasmi baraza letu la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kaliua funga. Asanteni sana.